Kombolewa Bwana, ingawa miwili yateseka Bwana, roho imepata uhai Bwana wangu, wale wafunguayo mioyo yao kwa ajili ya kukuweka ndani yao, wapate makao ndani yao Bwana, nao wapate makao kwako Bwana, na unaye makao kwa Baba, Baba na Baba na makao ndani yako, uepushe na sio yako yote Bwana, hakuna jambo lisilowezekana. Yesu, Yesu, asante sana ndugu yangu. Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe. Kama ninaweza nikashika kipaza sauti leo, hakuna lisiyowezekana, hakuna lisiyowezekana Baba yangu. Unaweza ukajenga vilivyoharibika, unaweza ukarekebisha vilivyoteketea. Bwana twakutegemea, Bwana wa mabwana twakutazamia. Ulimwengu wa leo umebadilika, umeshakwisha tiwa unajisi Bwana. Ulimwengu wa leo umebadilika, umeshakwisha tiwa unajisi Bwana, na yale madhehebu tunayoyategemea yamekengeuka leo Bwana wangu, na yale madhehebu tunayoyategemea yamekengeuka kwa neno lako. Wanafundisha ulaghai Bwana, kondoo zako zapotea leo Bwana. Yawezekana saa yako imefika, yawezekana nuru yaja kuwaka, ukajitwalie utukufu Bwana, ulivyobeba ndani ya Farao Bwana, ukamwambia Musa wa Israeli, usiogope mwana wangu leo, wafanya moyo wa Farao kuwa mgumu kwa ajili ya kujitwalia utukufu, wajitwalie utukufu Bwana wangu. Yale uliyoyatenda yamezidi, yamezidi akili zangu Bwana, atenda kwa wote wakuaminio. Baba, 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 pokea utukufu wako Bwana. Baba, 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 pokea sifa na utukufu Bwana. Yesu, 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 pokea sifa na utukufu Bwana. Yesu, umenifundisha kama mtoto mdogo, nami nimetoka kwa yule mti ambao ni mti wako uliyeupanda. Nimekuwa mwana mzaliwa kwake, amenipa vyote sawia na mapenzi yako. Yesu, hiki nilicho nacho, kama utakuwa nami, kitaweza kikaniangusha, kinaweza kikanitia kwa shimo. Wale walio kimwili wote wamekataa, lakini walio roho wana wako 50-50. Bwana wa mabwana, usimwache mtumwa wako uliyemwita, mtumwa wako uliyemtoa kwa madhehebu ya madini, usimwache nabii, usiniache Bwana wa mabwana. Nimeshtuka kuanza kuona ndoto sijawahi ona kwa maisha yangu. Nimeshtuka kuanza kuona vitu ambavyo sijawahi ona kwa maisha yangu. Nimejishtukia kuona na macho yangu, mfalme wa amani. Roho yangu mikononi mwako, akili zangu, mawazo yangu yote, mfalme wa amani. Nishakwisha tangaza vita, kama utajitenga nami nitapigwa pigo ambao siwezi nikajitoa. Naomba ukasimame nami imara, naomba ukaweke ngao isiyotetemeshwa. Yesu wa Nazareti, wewe uliyeufia ulimwengu, ukaijibiwa kwa sababu ya kila nafsi ili uipe uhai. Naomba uficho wako usio wa kawaida, Bwana wa mabwana, naomba ukatufiche, naomba ukatufiche.
Mwanzo wangu ninauona Bwana, natamani mwisho bora Bwana wangu. Mwanzo wangu ninauona Bwana, natamani mwisho bora wangu Bwana. Heri mwisho bora Bwana wa mabwana, kuliko mwanzo Bwana wangu. Heri mwisho bora mbele zako Yesu, kuliko mwanzo Bwana wa mabwana. Taji lako lisilopunguka kwa maisha yetu, waliandamane nasi Bwana wa mabwana, twajivunia kuwa ndani yako, twajivunia kwa uokovu wako, twajivunia kwa utukufu wako, Bwana wa mabwana, twasema Bwana, uliyoyatenda yote Bwana, kwa kuutawala ulimwengu Bwana, ukatupenda kuliko tunavyokupenda Bwana. Jinsi gani ulivyoupenda ulimwengu, ukawapenda walimwengu wote kuliko jinsi wanavyokupenda, ukamtoa mwanao wa pekee Bwana, jinsi ulivyoupenda ulimwengu, ukawapenda walimwengu wote Bwana, ukamtoa mwanao wa pekee Bwana, ukamtoa kama dhabihu Bwana, ukamtoa kama sadaka yetu kwa ajili ya ukombozi wako Bwana, ukamtoa kama dhabihu mpya kwa ajili ya ukombozi wako Bwana. Ulisikia kilio chetu Bwana, Yesu ulivyosikia cha Israeli, ukasikia manung'uniko yetu, jinsi ulivyosikia Bwana wangu, kwa damu ya Yesu tusilie machozi tena Bwana, kwa damu ya Yesu tusilie machozi tena Bwana, kwa damu ya Yesu tumekuwa wazaliwa wapya tena, ghadhabu yako isitufikie, hatuwezi timiza ya haki Bwana, ghadhabu yako isitufikie, hakuna wezaye kuyatimiza maisha yetu ya mwanadamu Bwana, yamekuwa ya mwanadamu leo, maisha yetu ya kibinadamu yamekuwa ya mwanadamu Bwana, utukufu hatuwezi kuutimiza, ghadhabu yako isitufikie. Ulivyopenda ulimwengu Bwana wa mabwana, ukatupenda kuliko tunavyokupenda, agano za baba zetu ukatusikia, Abrahamu na Isaka na Yakobo, ukawaambia ninawapenda nyote, ukawaahidi hutatuacha Bwana, utatupa katika nchi za mizabibu, nchi za asali Bwana wangu, nchi zijawazo na asali Bwana, nchi za mferezi na mtindi, Mkanani mwangu Bwana wangu, leo twaishi maisha mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hakuna kisichowezekana Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, walemavu wanatembea Bwana, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, vipofu wapata kuona Bwana, kwa damu yako Bwana, vipofu wapata kuona Bwana, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, viziwi wapata kusikia nao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, viziwi wapata kusikia wote, kwa damu ya Yesu, viziwi wapata kusikia Bwana, Damu ya Yesu. Magonjwa yasiye tiba na tiba yapata kukauka kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote vyafunguka leo kwa damu ya Yesu. Yote yote na laana zishindwe kwa damu ya agano, agano jipya na la kale Bwana, kwa damu ya Mwana Kondoo Yesu, yote kwa damu ya Yesu. Kila mipango yote yapanguliwa, hizo mila na desturi za babu ushashindwa kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Aliye mfano kama Daudi ameitwa awe mfalme Bwana, kwa damu ya Yesu. Aliye mfano kama Yusufu ameitwa awe wa mataifa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vilivyopotea vyapata kurudi kwa damu ya Yesu, vilivyopotea vyapata kurudi kwa damu ya Yesu. Niliyekamatwa na kichaka yapata kufunguliwa Bwana wangu kwa damu ya Yesu. Ulimwengu wote waimba damu, wanadamu wote waimba damu, vilivyo hai na visivyo hai vyaimba damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Umevunja agano za babu zote kwa damu, damu, agano za desturi na mila zimevunjwa kwa damu yako Bwana. Niko hapa katika muda huu kwa damu yako, kwa damu yako. Nimeacha usherati Bwana wangu kwa damu yako, nimeacha bangi na mihadarati kwa damu yako, umelegesha nguvu zangu za kiume kwa damu yako, umenitenga na madhabahu ya babu ya uganga na uchawi Bwana wangu kwa damu yako, kwa damu yako. Umenivalisha vazi lako Bwana, umeniita jina leo Bwana wangu kwa damu yako, kwa damu yako. Umerejesha heshima kwangu Bwana kwa damu yako, umenipa maono Bwana wangu Yesu kwa damu yako. Watu wamepona magonjwa yote kwa damu yako. Baba yangu ameokoka naye Bwana kwa damu yako. Nyumba ya baba yangu imeokoka kwa damu yako. Nyumba yote imekujua Bwana kwa damu yako. Hakuna vifo vya mapema tena kwa damu yako. Hakuna kisicho chako tena Bwana kwa damu yako. Aliyepoteza tumaini Bwana apate kurudi Bwana wa mabwana kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, ikiwa ulipokea utukufu ndani yangu, kiu cha bangi ukatoa, kiu cha pombe ukatoa, kiu cha usherati ukatoa, kila roho ambao ungependezwa nayo ukaitoa. Umenipa ushuhuda tele kwa maisha yangu. Nami nimekosaje, nifanyeje? Ila tu niwape habari za ushuhuda ulionipa. Niwaambie kwamba hata kule kwengine Mtume Muhammad anasema ya kwamba mwenye Kiama na kuamuru Nabii Isa sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana kwamba ni Yesu atakayeamuru kiama, hata kule alipendwa na akaheshimiwa, lakini tofauti imekuwa ni moja, kifo chake hakikukubalika. Bwana, saa imefika, utukufu upokee sasa kwa kila kiumbe bila ya dini, rangi, kabila. Yesu.
Wenyewe mbinguni twaweza sema, mbele zako Bwana ninasujudu, mbele zako Bwana ninakuabudu, mbele zako ninanyenyekea Bwana, na waita wote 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 Bwana, waje tunyenyekee mbele zako, ndani ya roho zao tembea Bwana, ndani ya nafsi zao tembea, ndani ya fikira zao tawala, ndani ya mawazo yao tawala, kana mbegu iliyobeba uzima, uzima wa milele Bwana wangu, ndani ya nafsi zao Bwana wangu, ulitawala nafsi yote Bwana, bali ingawaje mwili yajaribiwa, lakini nafsi imebeba uhai. Hata kama ulevi waweza zidi, saa ya mtu ikifika unakomboa. Hata kama usherati wazidi, saa ikifika unaweza kombolewa. Leo, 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 ukombozi wa Bwana u hapa leo, ukombozi wa Bwana u hapa leo. Jitayarishe sasa nikwambie, ukombozi wa Bwana nashukisha leo. Saa yako imefika, jitayarishe, usipoteze nafasi tena Bwana. Toka siku ya kwanza wang'ang'ana, wafanya kazi usiku na mchana, angalia miaka uliyoishi, nini ya haswa ya nini, nini haswa la maana kwa Bwana wako, nini haswa lenye muhimu kwa Bwana wako. Kumbuka utakapoenda kwa ile njia nyembamba, utaenda wewe peke yako. Hicho unachokiona machoni pako hautaingia nacho Bwana wangu. Hicho unachokiona kwa macho yako hautatembea nacho Bwana wangu. Yale unayoyawaza yote Bwana yatabaki historia dunia, na yule mke wako utaenda naye, na yule mume wako utaenda naye. Hebu fungue moyo wako mbele mbele za Bwana wa mabwana Yesu, apate kukuandika kwa kitabu, kitabu cha uzima wa milele. Saa hii masaa yamefika, usipoteze nafasi tena Bwana, usije ukajuta ulikuwa wapi. Siku ya hukumu inapokaribia, utakalishwa pamoja na mfalme, utaulizwa maswali mawili: wewe ni nani? Utajibu mimi ni fulani. Kumbe wajulikana uliyoyatenda, hautajificha wala kujisema, bali njia nyembamba itakuwa karibu, wastahili kuingia hapo. Tazama ndani ya moyo wako, wastahili kuingia hapo. Tazama moyo wako nakwambia madini yote yote yameuziwa katika Ibilisi. Nakwambia madini yote yote yameuziwa na Ibilisi,
Hayakemei dhambi tena, hayakanyi maovu tena, wanaogelea usiku na mchana. Hao wengine wamechukua ndoa, ndoa za wenzio zimechukuliwa, wengine ni walevi washerati,
wengine wanatumia nguvu za giza.
Ibilisi na ploti. Saa ya Bwana imefika sasa, asuke na kupokea utukufu. Saa ya Bwana imefika sasa, afike na kupokea utukufu. Kumbuka Yohana Mubatiza Alinena habari zake Bwana. Kumbuka Yohani Mubatiza alinena habari zake Bwana, tengezeni njia nyembamba. Yesu aje apite ndani ya maisha yako. Alinena Abrahamu naye aliyanena akimwambia Isaka na Yakobo, akitayarisha vizazi vyake kwamba mkombozi atakuja. Na Yusufu akawaambia kina Manase na Efraimu wote wakaambiwa atakuja mtawala wa ulimwengu. Yote ni madhabahu ya Bwana. Na Daudi alipotolewa msituni, alipompa ufalume mwanaye, akampa taarifa zote kulingana na Bwana wa mabwana Yesu.
Sawa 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 ya Bwana, usipoteze muda tena, anza kujitayarisha wewe mulevi.
Bwana Yesu anakupenda sana, wewe mwasherati, wewe Bwana Yesu anakupenda sana. Fungua moyo wako wa ubishe katika mulango wake, apate makao ndani yako, na upate makao ndani yako. Usije ukasema hukuyasikia, usije ukasema hukutaarifiwa. Wachana na madini yatakupoteza. Dini moja ni Yesu Kristo. Wachana na madini yatakupoteza. Wachungaji tofauti tofauti hawasemi jinsi inavyostahili. Wengine wamekata habari zake, wengine wamekata kifo chake, wengine wamekata habari za kale, wengine wamekata agano la kale, wamekubali.
Iache hapo, hamna shida.
Habari zake Bwana wa mabwana ya kwenu hivi leo na sasa, hatupotezi muda leo tena, tuelekee mbele zake Bwana. Bwana Yesu, mwanadamu anaweza akajifanya kana kwamba hafahamu, anaweza akajifanya kana kwamba hata hajalishwi na lolote ulisemalo, anaweza hata akapuuza. Lakini ninapofungua kinywa changu na fikira zangu, sioni kilicho bora machoni pa ulimwengu huu, maana hakuna aliye na mali alishakwisha zikwa na mali zake, hakuna aliye na utajiri alishakwisha zikwa na utajiri wake. Kila mtu hurudi jinsi alivyokuja. Nawe ukasema kwamba heri tu atesaye nafsi yake kwa ajili yangu, heri wale waliao, kwa maana watapata kucheka. Heri maskini. Ni vigumu sana tajiri kurithi ufalme wa mbinguni. Oh! Yawezekanaje utawale ulimwengu alafu watu waishi maisha yasiyo yao? Yawezekanaje utawale ulimwengu, kila nafsi iliyo hai na isiyo hai utawale, alafu watu wakae katika hali ambayo haikupendezi? Yawezekanaje utawale ulimwengu? Katika maandiko twaelezwa kwamba shetani mfungwa hivi leo.
Katika nyororo zake. Yawezekanaje tukae katika hali ambayo isiyokupendeza? Yawezekanaje mtu akufate hawe maskini? Kwa maana wewe ndiye tajiri katika matajiri wote. Mbinguni umetawala na dunia umetawala. Yesu, kibali chako na neema zako zishuke hapa. Masaa itakapofika deliverance, kila utawala usio wako, kila roho isiyo yako ikamatwe, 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 ipigwe. Yesu, kila kibanda, iwe ni mtu usiku alitupwa, iwe ni paka ilitupwa, iwe ni mbwa alitupwa, iwe ni mwanga alitembea kwa vibanda na kutema mate na kukojoa kwa vibanda, kwa sababu ya maisha ya watu wako, kwa sababu yao utakwenda na kujenga madhabahu yako yasiyotetemeshwa, madhabahu yaliyotutoa katika vifungo, madhabahu yaliyotutoa katika ukoloni, madhabahu yaliyotutoa katika utumwa, madhabahu yaliyotutoa na kwa vitu visivyo vyako. Yesu, naomba kibali chako kishuke hapa. Yesu, sikuwa taarifa nitakuja. Nimekuja kama jinsi mwizi ajavyo usiku kwa nyumba ya mtu, nawe ndivyo utakavyokuja. Sikuwa taarifa nakuja, bali sijaja kwa mwili, bali kwa nafsi. Yesu, kila roho upate utawala, anga ibaki safi. Aliyoinua vita baadhi ya anga iwe uhuru. I command in the mighty name of Jesus. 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 Kila utawala utang'oa kila vinukavyo vijitumavyo vya kutumwa na kurushwa, kila ilizi, masaa imefika.
Angalia basi iweke sawa.
Wanaotumia ilizi wakamatwe, wanaotumia nguvu za giza wapigwe. Masaa itafika, ukombozi wako ufanywe, damu yako ifanye msako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba, nakuita mahali hapa. Baba, nakuita mahali hapa. Baba wa Abraham na Isaka na Yakobo. Baba wa Abraham na Isaka na Yakobo. Baba wa Abraham na Isaka na Yakobo. Chochote kisicho chako katika eneo hili, chochote kisicho chako katika eneo hili, kila adui, kila mipango, iwe ni wakazi wanaoishi mahali hapa, kisa masaa ikifika usiku wanatia unajisi katika milango yao, katika makazi yao, katika maskani yao. Yesu, takwenda na kung'oa na kuporomosha kila utawala, kila roho, kila giza. Giza itakwenda kubadilika nuru leo. In the name of Jesus. Hawatang'ang'ana ikomani, hawatateseka ikomani. Hizo pesa zilizopotea na wanafanya kazi, Yesu, hazitapotelewa tena. Kila roho ya umaskini, ya ufukara, watu hawana hatua mahatua, watu hawajui walikoenda, bali wanakotoka fahamu zipo. Yesu, sasa masaa ifike, ujenge madhabahu yako, uinue vita vyako, utawale kila nafsi, utawale kila nafsi. Ikiwa sijui nilivyo leo na sikuwa hivi nilivyo, ni kwa neema na karama zako na fadhili zako. Kwa nini mwanadamu aishi maisha ambayo hapendi? Kwa nini mwanadamu aishi maisha sio yake? Kisa na maana ni madhabahu ya babu na nyanya. Yesu taporomosha, Yesu tapiga, Yesu taporomosha. Radi ya damu yako Yesu ifanye msako. Kwa nini mwanadamu anaweza akaishi maisha ya kwamba ni ya kupangwa? Mke amechukuliwa, mke amemwacha, madhabahu ya babu amekuwa mrithi bila ya kupenda, kwa sababu ya madhabahu. Ikiwa Isaka amerithi madhabahu ya babake, kwa maana Yakobo amerithi madhabahu ya babake, Yusufu akarithi Na Manase wakaribu madhabahu ya baba zao, yote ilikuwa ni madhabahu moja, ukajengea Israeli. Kwa nini mateso yatateseka namna hivyo? Kwa nini watu watakaa katika maisha yasiyo yao? I command in the mighty name of Jesus. I command in the mighty name of Jesus. Yesu, vita zitakavyoanza, utawala, utawala, ukombozi, ukombozi.
Simama na miguu yako tuabudu Bwana. Yesu.
Utawala utakapoanza mahali hapa, Yesu nanena na mbingu, mbingu sasa zifunguke. I command in the mighty name of Jesus. Napenda tuingie katika hoja moja tu kwa kunena kwa ajili ya madhabahu. Amen. Leo watu wanashindwa na kupanga maisha, watu wanashindwa na kupanga maisha kwa sababu ya utawala juu yao. Watu wanashindwa na kupanga jinsi ambavyo hata kizazi kitokacho kwake kitakavyoishi kwa sababu ya utawala ulio juu yao. Yawezekana anga yako ishakwishatiwa unajisi, lakini haujapata na fahamu ya kufahamu. Na kama ungepata na fahamu ya kufahamu kwa anga yako ishakwishatiwa unajisi, unaweza ukavunja unajisi huo, ama unaweza ukavunja madhabahu hayo. Abrahamu akaona ni vyema, Mungu akampa katika jaribu moja, akamwambia Abrahamu, namtaka mwanao Isaka. Akakaa akawaza one day, akasema Bwana, kama ulinipa nikikupa sioni hasara. Abrahamu akaamua, akawaza katika mawazo yake, akasema kwamba nikimtaarifu Sara hawezi akakubali. Ilibidi akamficha, akapanga njama, hakuna aliyejua mbali ni Mungu wa madhabahu yake na yeye kama Abrahamu. Akamchukua mwanaye Isaka akakwenda naye, akakwenda na vijana kadhaa, lakini vijana waliambiwa kwamba kunaenda kuchungwa kondoo. Walipokwenda kufika kwa madhabahu, lengo la Mungu ni kutazama ndani ya moyo wa Abrahamu, aone kwamba anampenda ama anamcha Mungu, ili Mungu athibitishe kwamba ili akaweze kunena mema juu yake. Alipofika